Acha tuende katika hii where are we heading to, ishikiliwe. Sasa hizo points nyingine economically zote zitaingilia hapo pamoja, sitakuwa uzuri zaidi badala ya kwenda step by step tutoke saa 12 huko. Kwa hivyo inshallah Mzee Hassan Adam tazungumzia socially vile kuko and where are we heading to, alafu Ali Abdi pia ataendelezea hapo. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamhidi Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehema na mwenye kutujalia katika kufika katika siku hii. Tunamwombea rehema na amani kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba zake waliomfuatia na wanaomfuata mpaka siku ya Kiyama. Waheshimiwa viongozi, mashehe, kina mama, nyote mliohudhuria leo, nafasi yangu niliyopewa inaonekana ni chache mno, na hapa itanibidi mniswame kisha mnichukulie ustahimilivu, kwa maana nitafupisha. Inataka muniazime tu masikio yenu ili nisome points ambazo kama nilikuwa nataka kuzungumza kwa urefu, lakini nitazungumza wakati mwingine insha Allah. Umoja wa Waislamu Kitui. Mwenyezi Mungu asema katika Qurani, na shikamaneni kwa kamba ya Allah nyote wala msifarikiane. Ina maana tukishikana pamoja, tukifanya jambo pamoja, hakuna jambo ambalo kwamba tuweze kulifanya. Na tukiwa pamoja tuweze kufanya mambo mengi ambayo kwamba tukifanya kando kando. Kuna jamaa alikuwa akitoa swali sema, ukimpiga mtu kidole kimoja hujisikia, lakini ukikunja ngumi yote ukishikanisha pamoja hivi ukimwekelea anasikia mpigo kitu. Kwa hivyo tukishikamana itakuwa jambo la muhimu sana. Katika mji wa Kitui tunahitaji kushirikiana katika shughuli za misikiti na madrasa. Ningesema hivi ni kwamba tusiwachie walimu peke yao, mashehe hawa tuwachie ni kazi yao. Hapana, tushughulike hata sisi, tujikumbushe. Hata kama huna mtoto wa madrasa ukumbuke ukipitia, kuna kama namna yako usaidia, usaidie. Jambo la pili ni kuwasaidia mayatima, wajane na maskini. Tukumbuke katika sadaka zetu. Juzi kama mzee Bakari alivyosema, kuunganishwa nyama hapa, lakini tukifanya utafiti vizuri utakuta kuna wajane fulani hawakupata, maskini fulani hawakupata, mayatima hawakupata. Na nafikiri hivyo ninavyosema unanielewa eh? Na msisi ya complain sio? Haya, sisi kwa nazua tu. Wazee wa daraja la suluhu baada ya migogoro. Wazee wetu kwanza tuwaheshimu, wawe ni njia ya suluhu. Tuweze tukishikamana pamoja, tuweze tengeneza kamati hapa ya wazee ambayo kwamba kesi zetu haziwezi kwenda kotini. Tuweze sisi wenyewe hapa kama baraza la Wameru wale Ntunjeke, tutengeneze yetu hapa Kitui. Iwe kesi zao haziendi kwa kadhi, haziendi kotini. Tuanze zikishinda hapa zinakwenda kule kotini. Tusikubali kuharibiana majina. Wajua kitu kikubwa kwa jamii ni kuharibiana majina, kwa sababu fulani yuko hivi, fulani yuko vile, kwa sababu umpendi. Kama Mungu anamjalia wewe vile, hata tukitaka sote asikue, atakuwa tu. Na sote tutaki hawe na Mungu wataka, lazima atakuwa. Kwa hivyo tukubali uamuzi nani? Wa Mwenyezi Mungu. Namna na elimu Kitui, tunapaswa kuwapeleka watoto wetu madrasa mapema, waende kupata elimu, kwa sababu kuna mnisamee kidogo hapa, nataka kuongea juu ya watoto. Kuna mtu anza mtoto wake afika miaka 5, alafu mtu kama Mzee Bakari, na hapa kuna mtu mzee kumshinda Mzee Bakari. Mzee Bakari mfano amkanye, alafu amjibu vibaya, babake yuko karibu, babake afurahi asema huyu mtoto ni kama mimi, aogopi. Kwa sababu anamjibu mtu mzima. Akija kufikisha miaka 15, ule mtoto akanywe nyumbani, akosana mali madrasa huyu. Akija kushtakia, afanye mwalimu anipiga hapa, watoka mara moja. Wewe mwalimu, mzaa wako wewe, piga huyu wako, usimpige huyu wangu, wamtetea. Mtoto yuendelea, akifika miaka 25 ashachukua degree, kweli mpita. Lakini kwenda kufanya kazi hajazoea kuambiwa hapo ufanya vibaya ama kukanywa. Akiwaambia wenzake kule kazini, hapo si hapo usiniletee wewe, usinifundishe, kwa sababu yeye hajazoea kuambiwa no. Wazungu sema kuna vitamin no.
Sasa lazima tutumie. Mtoto saa zote nataka kadhaa wampa, nataka kadhaa wampa, nataka hivi wamfanyia, nataka simu chukua, nataka hivi. Haja kuambiwa hapana, lakini akizoea no, kesho unajua kuna neno ukifanya lazima ukatazwe ama urekebishwe. Leo umetukana walimu, umemsifia kumtukana mzee mtu mzima, umemsifia kwa mambo mengine. Sasa ashakuwa mtu mzima, unjenga jamaa ambalo kwamba liambiliki. Likienda kazini, likiingia wiki mbili tu washakosana na wenye kazi, usharudishwa mzigo nyumbani, waambiwa asiyefunzwa na wazazi. Sasa kufunzwa ni kugumu ulimwengu, afadhali umfunze mapema, umkanye mapema, umke mapema ili aweze kuelewa maisha yanakwendaje hapo mbeleni. Kuwaheshimu walimu wa Qurani, walimu wetu wa Qurani tuwaheshimu jamani, na tuwatukuze. Wafanya kazi ngumu ambayo kwamba sisi ukiacha mtoto wako nyumbani, wewe huja kusoma lakini huwezi kumfundisha mtoto wako. Mzee mmoja aliacha mtoto wake amfundishe hesabu, akamfundisha hesabu, akamfundisha. Ule mzee panda hasira tu, wewe angalia hapa 3 times 4 unagawanyia nini, inakuja 12. Ule mzee akapanda hasira akampiga mtoto wake kofi karibu kumuua. Kwa nini? Kwa sababu si mwalimu yeye. Hatuwezi walimu sote. Kwa hivyo walimu tuwaheshimu, tuwape heshima yao na tuwakumbuke. Kujenga nyumba vizuri za kusomea madrasa, alhamdulillah tuko nazo, kilichobaki ni kutekeleza tu. Kuwahimiza vijana kujifunza Qurani pamoja na elimu ya dunia, kama alivyosema Hussein hapa, elimu zote mbili ni muhimu, hakuna moja ambayo si muhimu. Dua kubwa zaidi katika Qurani ni Rabbana atina fid dunya hasana. Very good. Madamu dua hiyo in combine everything kilichoko duniani na kilichoko wapi? Akhera. Kwa hivyo tuweze kusema tujikalisha na elimu ya madrasa peke yake ama elimu ya dunia peke yake. Tunataka zote mbili, tupate ya dunia na tupate ya madrasa. Zote ni very very important. Kwa hivyo tuzitie maanani. Mzee Bakari amegusia kidogo kwa habari ya rent na rates za nyumba. Mimi nataka kukumbusha kitu kimoja. Kuna mswada unakwenda bungeni wa kubadilisha title deed ziwe lease certificate. Maana yake ziwe hauwezi kuwa freehold, yani hakuna plot yako maisha ya milele. Ati useme hii itakuja kwa watoto wangu, wajukuu wangu nini, hakuna. After 99 years inafanywa renewal. Kwanza ni point moja. Tuombe Mungu sana usipite. Madamu ukipita wengi tutapotea. Jambo la pili, hapa kitu shukruni Mungu vile nyumba hizi mpaka sasa zetu hizi kwa mjini. Mzee Bakari alikuwa meya, alikuwa kansala, alikuwa vyeo vingi kule juu. Aweza kuambia kuna nyumba hapa za dewa 200,000. Ndio mzee? 200,000, 300,000 za dewa hapa. Na hakuna kora, kama kuna kora hapa Kitui, Nairobi ukidaiwa hivyo mara moja Ardhi House. Jamaa iwenda ashikanisha iwalipa, iwatengeza certificate of lease, waje kuambia mzee ondoka hapa. Hapa kwa bangu, kwa bangu saa ngapi? Nyumba ishachukuliwa. Kwa hivyo wale wanaodaiwa wahimizwe walipe rates na rent. Maendeleo ya Waislamu mjini. Mwisho, maendeleo ya Waislamu mjini, tunataka tuwe na tujaribu kila mmoja ampatie mtoto wake elimu, wale ambao kwamba wanasoma. Biashara halali, unajua kuna biashara haramu za kuuza mihadarati, mabangi, mbalaa kama mpaka tu mjini. Kuna point nisema hapa ya kuuza vitu nje ya msikiti. Hiyo ni kweli. Na mimi nakubali na mzee. Wallahi mzee zungumza maana ni vile huwezi kuzingatia kwa sababu sisi ni waoga. Sheria za neema zinasema hapafai kuwa na mihadarati mita 300 kutoka kwa shule, na pale kuna madrasa, na nje kuuzwa miguka, kuuzwa bangi. Duka la tatu kutoka hapo, hapa si kwetu, kuuzwa pombe usiku, jamaa wengi wakinywa pombe kwa nyuma. Sasa tumfanye kama washenzi, ati vitu vibaya vyote viko mjini. Ukiuliza kule juu, dhiko ya kwa Waswahili. Kwa Waswahili utakuta hivyo vitu, miraa, pombe, mihadarati. Astaghfirullah, Mungu mtanisamehe mama zangu na wazee wangu. Pia magaba. Bala zote ziko wapi? Ziko hapa mjini. Pia tunahitaji kuwaelekeza katika shule, madrasa, misikiti, miradi ya biashara, misaada ya kijamii.
Tunaomba Allah atujalie umoja, arudi na fitna, abariki watoto wetu, ainue elimu ya madrasa, alete maendeleo ya katika jamii. Na mwisho kabisa anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.